Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba, ikiwa imebaki siku mbili tumalize mfungo wetu wa siku 40, lakini leo tuna neno Mungu ameliachilia ndani yetu, na kuna vitu Mungu amekuwa akinisemesha, nami naomba niseme sawa sawa na vile Mungu alivyosema nami. Bwana alikuwa akinisemesha kwa habari ya tofauti ya namna ya kutubariki kwa kutufungulia hazina yake na namna ambavyo kuna kubarikiwa katika kuitunza ghala, kuitunza ghala. Tunapoongea katika kile kitabu cha Isaya sura ile ya 45 na mstari wa 3, Biblia inasema hivi: nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri. Utapata kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana nikuitaye kwa jina langu, kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Mungu anaongelea kwa habari ya hazina zilizofichwa. Mungu anaziachilia kutujilia sisi. Na ndio maana anasema nitakupa wewe hazina za gizani, mali zilizofichwa mahali pasiri. Kuna mali, kuna hazina, kuna connection Mungu ameiweka mahali pamefichwa, hamna mtu anaona. Lakini hizo hazina Bwana anaenda kuziachilia kwetu, mali anaenda kuziachilia kwetu. Ni tofauti sana na lugha hii inayopatikana kwenye Mithali sura ya 3 mstari wa 9 na mstari wa 10. Maandiko yanasema hivi: mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Tunaona Isaya huku maandiko haya yanapoongelea kujazwa kwa mali kufunguliwa mali zilizositirika za gizani, anaongelea kwa habari ya fedha na utajiri kutujilia. Lakini kwenye Mithali hapa inaongelewa kwa habari ya fedha kupata matuo. Hivi ni vitu viwili tofauti, lakini vyote vinahusika na mali, fedha, utajiri, lakini namna yake ni tofauti. Na mimi Mungu alishawahi kunifundisha kupitia maisha yangu, na nataka nikufundishe kwa dakika chache kabla hatujaenda kuomba. Kwa msaada wa Roho wa Bwana unielewe ninataka kuongea nini ambacho Roho wa Bwana ameniongelesha, kwamba unaweza sana ukapewa mamlaka ya kifedha kwako zipite, lakini zisitulie. Na ni ngumu sana kujua kama pana tatizo endapo kama fedha zimeruhusiwa ziwe zinapita. Ni ngumu sana kujua pana tatizo. Na ndio maana unaweza ukawakuta hii watu inawakuta wengi, mtu anakuwa na fedha zinakuja zinakuja zinakuja, hazina imeachiliwa ije ije ije, lakini ghala zake zinaleta shida. Fedha inakuja lakini ghala zake zinaleta shida. Ni kama vile mkulima. Mkulima anaweza akapata mazao, kila kipanda anapata mazao, lakini ukimuuliza hana hata ghala ya kuhifadhia hayo mazao, kwa sababu kila yakija anauza, anaenda kuyatumia fedha zile zinapata matumizi, lakini haimaanishi ya kwamba hapazalishi anapopalima. Anapopalima panazalisha, lakini changamoto haipo kwenye kuzalisha, changamoto iko kwenye ghala. Kwa hiyo tunaona kufunguliwa milango, inaweza ikafunguka milango, shetani akaenda kupigana na wewe kwenye kuhifadhi. Ndio maana unaweza kukuta mtu analalamika, anasema yaani hela napata, hela napata, lakini sasa hazikai, hazikai. Sasa ile ni lugha ambayo tatizo halipo kwenye kufunguliwa hazina za gizani, wala mali zilizofichwa mahali pasiri, wala hakuna tatizo. Zinafunguliwa tu, zinakuja, lakini zinakutana na upinzani kwenye ghala, kwa sababu shetani huwa anaamua kukaa mahali fulani. Shetani yuko focused. Watu wengi wanashindwa kushughulika na shetani kwa sababu wanadhani ya kwamba ile tu tunamvunja na kumharibu na kumteketeza kwa moto, basi wanadhani huwa anakuja shetani, huwa anakuja kizembe. No, no, no. Shetani ndio mtaalamu wa mipango, anakuja kwa mtu kimipango, Anajua sasa hivi niende kumpiga nani ili huyu mtu asifanikiwe, niende kumzuia nani, nizuie nini? Kuna namna mtu huyu ana neema ya kuhifadhi, tuzuie asipate, kwa sababu akipata hatuwezi kumzuia kuhifadhi, kwa sababu anayo neema. Shetani anaweza kuijua neema ambayo Mungu amempa mtu, anaanza kumshughulikia huyo mtu. Usidhania kwamba wenye neema hatushughulikiwi, tunashughulikiwa kwa kona ile ile ambayo anajua unayo neema, lakini Mungu anatusaidia kwa ajili tunamshinda shetani kwa sababu ya maarifa ambayo Mungu ametupa ndani yetu. Tunaendelea kumshinda kwa sababu ya vile Mungu ametufunulia siri za ufalme, kwa sababu shetani akija anaweza akakuruhusu upate, akashughulika na ghala, akashughulika na ghala. Nataka unielewe leo tunaongelea tunataka tukashughulike na kuombea fedha, matuo. Unajua unaweza ukapita mwaka ukawa unashuhudia tu kwamba mwaka huu ulikuwa mzuri kweli. Kwa kweli mwaka hela ilikuwepo, lakini unataka kuyaona matuo, unataka kuyaona matuo. Kuna changamoto unaweza ukaipata, fedha zikaja kweli, lakini matuo yakapigwa. Leo tunataka tuende tukayakomboe matuo. Tukikomboa matuo, tunakomboa nguvu ya kuhifadhi, tunakomboa ghala ambazo zinahifadhia fedha. Biblia inaeleza ya kwamba mheshimu Bwana kwa mali yako na malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi. Tunaongelea hifadhi, tunaongelea matuo. Ghala zako zitakapohifadhi kwa wingi, na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Bado hii ni lugha ya hifadhi, hii ni lugha ya hifadhi. Lakini ile lugha iliyoachiliwa kwenye kitabu cha Isaya, ile ni lugha ya kupokea, ya kupokea. Hii hapa ni lugha ya kuhifadhi. Kwa hiyo vitu vyote ni muhimu sana. Mtu mwingine anaweza akawa anapokea lakini akapigwa kwenye kuhifadhi. Mwingine anaweza akawa amepigwa kwenye kupokea lakini ni mzuri kwenye kuhifadhi. Unakuta kuna kahela amekahifadhi kana miezi 6 hajawahi kukatumia, lakini ndio hako hako tu. Ujue huyu mtu kwenye kuhifadhi hapana vita, ila kwenye kupokea ndio pana vita. Lakini mwingine unaweza kukuta hela zinapita kweli kweli, lakini aliko kahifadhi hako kahela ni kahela kadogo tofauti na hiyo hela inayopita hapo kwenye mikono yake. Ujue tatizo lipo kwenye kuhifadhi, lipo kwenye kuhifadhi. Sasa unataka nikuambie tu kitu kidogo. Ulishawahi ona vita hii ikitokea kwako? Unaweza ukawa ulikuwa unaiona lakini hujui inatokea vipi. Unakuta fedha ikiingia inaanza kupata matumizi ya muhimu, sio mabaya, ya muhimu ambayo hata ukiyatumia hujilaumu kwa nini umeyatumia, kwa sababu ukiangalia ni ya muhimu. Ni rahisi sana kutokujua kama kuna vita, kwa sababu ukiangalia ile hela yote, hifadhi yako yote unaipeleka kwenye matukio ya muhimu. Kwa hiyo unajipa moyo. Moyo huwa una tabia ya kujipa nguvu ya kwamba mbona hata hii fedha niliyoipeleka, mbona hata kama sina hela mkononi, lakini mbona imeenda sehemu fulani, mbona nimeijengea tayari, nimejenga, si unaiona nyumba, unaona sina hela mkononi, lakini kuna vitu ninaviona. Ni ukweli. Kwa hali ya kawaida unaweza kuona hapana tatizo, kwa sababu ulikuwa na 100,000 umeenda kununulia kitu unakiona. Unaweza ukaona kama hapana shida, kwa sababu ile kitu kweli hujatumia vibaya, unaiona, lakini huwezi kuhifadhi. Unaweza ukaona kama hapana shida, lakini nakwambia hivi, pana shida, pana shida. Mimi kuna nyakati Mungu alinifundisha, nilikuwa napata fedha tu lakini sihifadhi. Mungu akanifundisha akaniambia pana shida. Unajua kuna nyakati unaangalia namna flow ya hela inavyokuja, mtiririko wa hela, unaweza ukaona kama hapana shida, lakini Mungu akanisemesha akaniambia hivi, pana shida. Nikamwambia Mungu, ninakushukuru kweli, hapana shida yoyote, hela nazipata. Mungu akanisemesha, angalia unachokipata, angalia na ghala zako. Akaniambia hivi, kama pangekuwa hapana shida, ungekuwa unapata, unafanya mambo ya muhimu, lakini ghala yako pia ingekuwa inahifadhika. Uvumilivu wa kuiona ghala imejaa na bado ukawa unataka ikaendelea kujaa ni neema ya kwamba haupo kwenye vita. Vita huwa inapiga akili yako, inaanza kuiwazia ghala yako. Yaani umepata milioni 1 leo, akili yako yote inaelekea kwenye ile milioni ambayo umehifadhi benki, kwa sababu ya Vita katika matuo. Yaani akili yako ni mahali ambapo adui anaweza akaitumia kuanza kuwaza hela iliyoingia kwenye hifadhi kuliko hela inayokuja. Kwa hiyo unaweza kujikuta mtu anapigwa kwenye hifadhi. Kuna mtu mmoja akaja akaniambia, mume wangu mimi ana shida, akipata hela tu, mume wake ni wa bodaboda, akaniambia hivi, mume wangu akipata trip asubuhi ya kumwezesha kupata 20,000 hiyo trip, basi hata kama ni saa 3 anakuja na paki bodaboda yake, anaanza kuitumia, ataenda tena kuiwasha bodaboda 20,000 kisha. Kwa akawa ananiambia kuna shida mchungaji, naona kuna shida, lakini mume wangu haelewi. Ni hifadhi, ni hifadhi. Sasa leo tunaenda kuombea hifadhi, matuo. Fedha ipate matuo. Inaweza ikawa inakuja lakini inakosa matuo. Kwa leo tutaenda kuomba Bwana aachilie matuo kwenye fedha zetu, halafu utanielewa baadaye ya kwamba kumbe hela unayoipata ni nyingi, lakini ikikosa matuo huwezi iona. Yamkini huwa unaona vitu unavyovifanya vya muhimu, lakini bado kwenye ghala yako, kwenye matuo yako pakawa pana changamoto, kwa sababu ni rahisi sana kuona kama hapana changamoto kwa sababu unaona fedha zinavyoingia. Na kwa sababu fedha zinaingia huwezi ona kama pana challenge. Unaweza ukaona tu hapana shida, na ni ngumu sana. Kuna mtu mmoja anaweza nikawa naongea maombi akaona kama hausiki hivi, anaona mbona mimi kama hela inaingia, lakini kumbe ukipigwa kwenye matuo umepigwa kwenye kona muhimu sana. Na shetani huwa anakuja kwa plan, anajua huyu mtu nimpigie wapi, huyu mtu tumzuie asipokee, kwa anaenda kumzuia. Lakini mtu mwingine nani, mapepo wengine anasema huyu mtu mwingine, huyu tumwache apokee tu, lakini tumpige kwenye kuhifadhi, kwenye ghala zake. Kwa unaenda kupigwa kwenye ghala. Kwa tunaenda kuomba sasa, kuombea ghala zetu, hifadhi zetu, matuo. Tunaongelea center ya concentration yetu leo, matuo ndio point kubwa, matuo. Mungu akaachilie matuo. Lakini tunapoenda kuomba matuo, kuna vitu huwa vinaenda kwa pair, kwa pair. Biblia inasema hivi, mheshimu Bwana kwa mali yako. Lazima kuwe kuna kumheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Na kwa malimbuko, mzao wa kwanza ule. Leo mwezi wa kwanza huu, kuna watu wengine hawajatoa mzao wao wa kwanza, ikiwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka. Lakini maandiko yanasema mheshimu Bwana kwa mali yako, kila ulicho nacho, ukiwa mwepesi wa kumtolea Bwana, Bwana huwa anaenda kuzilinda hifadhi, huwa anaenda kushughulika na hifadhi. Kwa hiyo la kwanza unalotakiwa kulijua ni muhimu wewe ukajua ya kwamba unapomheshimu Bwana unaiponya hifadhi yako, unaponya matuo ya fedha yako, unaponya mali yako ipate matuo. Lakini nitaenda kumkemea shetani ambaye ameshikilia matuo ya watu, ameshikilia hifadhi za watu. Asubuhi ya leo tunaenda kumwomba Bwana aachilie matuo, tukapate matuo. Twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakuja mbele zako nikikushukuru kwa ajili ya neema ya neno lako liloliachilia asubuhi ya leo. Mungu aliye hai, asante kwa mafuta unayoyaachilia kwetu. Asante kwa ujumbe mkubwa ulioachilia kwa ajili ya uponyaji wetu. Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa maana adui amekuwa akiruhusu muda mwingine fedha zitujilie ulizoziachilia, lakini ameenda kukaa kwenye matuo, anazipeperusha, zinavyokuja zinapeperuka. Mungu aliye hai, tunakuja asubuhi ya leo katika mfungo wa leo kuomba hifadhi matuo katika jina la Yesu, tukaponywe kwenye akaunti zetu, kwenye uhifadhi wa fedha zetu. Roho Mtakatifu, achilia nguvu ya matuo mwaka huu. E Bwana, mtoto wako huyu akatembee katika neema ya matuo, zile fedha ambazo adui anazipeperusha zisihifadhike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, tunaomba rehema na neema, tunaomba matuo katika jina la Yesu. Bwana, tunaomba mkono wako ukaachilie neema asubuhi ya leo, tutembee kwenye matuo. Mungu aliye hai, fedha zikapate matuo zinapoingia kwenye akaunti zetu, zisipate matumizi Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Zinapoingia kwenye akaunti zetu, tusisemeshwe ufahamu wetu kuanza kuziwaza na kuanza kuzifikiri kuzitoa. Mungu aliye hai, tunaomba matuo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, asante kwa maana unaenda kuachilia matuo ya fedha zote unazoziachilia kwetu. E Bwana, unavyoachilia hazina za gizani zilizositirika zitujilie, unapoachilia utajiri utujilie. Roho Mtakatifu, tunaomba ukashughulike na hazina zetu kupata matuo. Mungu aliye hai, tunapopiga mahesabu ya utajiri ulioachiliwa kwetu, tukaupigia kwenye ghala zetu, mahali ambapo pana matuo, mahali ambapo pana hifadhi. Tusibaki na utajiri kwenye makaratasi, fedha zilizopita, bali tunaomba fedha zikapate matuo kwa jina la Yesu na kwa damu ya Mwana-Kondoo. Baba, asante kwa mafuta yako, asante kwa nguvu zako. Mwaka huu mtoto wako huyu akaone neema ya kuwa na balansi kubwa katika akaunti yake. Kwa jina la Yesu ninakomboa akaunti yako asubuhi ya leo. Ninaikomboa akaunti yako ikapate matuo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakuondoa kwenye mikopo ya fedha za kwenye simu, za kwenye vikundi, za kwenye kila aina. Ninakuondoa huko katika jina la Yesu. Fedha zikapate matuo, ukakopeshe mataifa, hautakopa wewe, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Mwana-Kondoo. Baba, asante kwa neema na rehema, kwa maana fedha za mtoto wako anayenisikia kuanzia leo zinaenda kupata matuo. Akaunti ya mtoto wako huyu, akaunti zake zote, ziwe ni za benki, ziwe ni za simu, zinaenda kupata matuo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, ninaikomboa akili yako, haitaenda kuelekezwa kuwaza kuzichukua fedha zilizohifadhiwa, bali zikawaze kupata fedha ambazo bado hazijaingia. Ninakomboa akili yako na ufahamu wako, ninaamuru matuo katika jina la Yesu. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa na heshima vyote ni vya kwako wewe, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mungu wangu akubariki sana, Mungu wangu akuinue sana. Basi utashika sadaka yako njema kwa Bwana, utaiachilia hiyo sadaka ya matuo. Nataka ushike sadaka njema kwa Bwana, utaiachilia sadaka ya kudai Bwana akupe matuo. Sadaka hii utakayoiachilia itakuwa ni mbegu itakayopiga kelele kuleta matuo. Shetani atapambana nawe sana kwenye aina ya sadaka za namna hii, kwa sababu hizi sadaka zinaenda ukimtolea Bwana sadaka ya kushughulika na matuo, inaanza kumfukuza adui kwenye ghala zako, inaanza kumfukuza adui kwenye akaunti zako. Kwa unaweza kukuta walinzi wale waliokaa kwenye akaunti yako kwamba hela isiingie. Utakapoweka sadaka tayari mahali pale kwa wale walinzi waliokuwa wakizuia fedha kutulia, tayari panaanza kuwa sio salama wao kukaa hapo tena. Lakini kusikia tu ibada, shetani atakuruhusu. Lakini kutoa sadaka ni kitu kingine kabisa, kwa sababu unataka kuikamilisha hiyo ibada iwe agano kwako. Kwa hiyo shetani hawezi kukubali utoe tu sadaka ama utoe sadaka iliyo njema, atakubana kweli kweli. Kwa hiyo lazima umshinde shetani unapoona pana uzito wa kutoa sadaka, unapoona kama vile unaambiwa utatoa baadaye. Ukiona shetani anakuambia utatoa baadaye, ujue hiyo kona hiyo adui anataka kukupiga, adui anataka kukupiga. Nilikuwa namsikilizisha, namsikia mtoto wangu mmoja juzi akaniambia mchungaji, ibada niliisikia vizuri kweli, kila nikipambana kutoa sadaka nazuiliwa, napata upinzani kweli kweli, nazuiliwa. Alafu akasema ghafla ikaingia message kutoka kwenye simu, kwenye simu yangu, zile message ambazo huwa zina mtu tu ameamua kutoa maandiko kwamba neno fulani amelituma, hilo neno andiko tu amelituma hapo likaingia. Akasema nikapata msukumo kweli kweli wa kutoa sadaka kwenye lile neno ambalo yule mtu alilituma, lakini hata simjui, ni neno tu lilikuja, mtu amelikota amelituma, nikapata msukumo nikatoa huko, nikatoa huko. Nikamuuliza, umeona nini kwenye yale maombi ambayo ulitaka uyatolee sadaka? Akaniambia nimeona kupigwa.
Lakini huyu mtu anajihesabia kwamba alitoa sadaka, lakini kumbe mahali alipotoa shetani alimsukumiza aende akatoe huko ili asije akashughulika na ajenda hii, akaenda kutoa kule. Ni rahisi sana shetani kumwambia mbona umetoa kwa mtu ambaye ameleta neno ambalo hilo neno ni neno la Mungu. Lakini shetani ni mjanja sana kuondoa concentration, kukukwepesha kwenye ajenda. Kwa hiyo akajikuta ameenda kutoa sadaka mahali ambapo hapana ajenda anayoishughulikia. Anakuja kushuhudia kwamba hali ilikuwa mbaya sana. Nikamwambia sasa ilikuwaje mbaya wakati ulitoa? Akasema hata mwenyewe sielewi. Nikamwambia sikia, hiyo ilikuwa ni chenga ya shetani, amekupiga chenga. Usikubali upigwe chenga. Shughulika asubuhi ya leo na hifadhi yako, la sivyo utajikuta umepigwa chenga ili shetani aendelee kukukwepesha fedha yako isiwe na hifadhi. Mungu wangu akubariki sana. Basi utaachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0 au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.